Ndio inaitwa nini? Maulid. Sasa kuna watu ambao wanahitaji jina maulid lipatikane ndani ya kitabu cha Mungu, ndio itakuwa dalili toshelezi ya kuthibitisha maulid. Kama kuna mtu mmoja alisema ya kwamba mimi nataka dalili ya maulidi iwe ni qat'iyyu dalala, bimaana iwe ni dalili yenye kutaja maulidi kwa kauli ya wazi. Labda Mungu aseme ihtafilu bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, sherekeeni kwa kuzaliwa au kwa kuzaliwa Muhammad au kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Eti tunataka dalili ya sampuli hii, lakini msitwambii dalili ambazo za kutafsiri mje kutafsiri maulid. Leteni aya inasema ihtafilu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, sherekeeni kwa kuzaliwa Mtume. Ndio dalili tunataka, lakini dalili zingine hatutaki. Haya masala ya sharia ni masala mepesi sana kwa watu waliosoma sharia, na mtu anapoamua tu kikichukia kitu na hakitaki huwa anakijengea visababu visivyokuwa na msingi. Lakini maulidi kama maulidi ni kitu ambacho ukitazama maweko ya aya za Qur'an, alhamdulillah, hakuna penye utakosa eti kupata istimbatat za qasdul maulidi katika aya za Qur'an. Zimekuja aya nyingi ambazo tukisema tuzieleze hapa zinatoa ishara ya maulid. Miongoni mwa aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kijana wetu hapa alipotoa dawa, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, aligusia aya hiyo katika Suratul Hajj aya yake ya 30, dhalika wa man yu'azzim hurumati llah wan nabiyyu min hurumati llah. Abubakar Jabir Jazairi katika kitabu chake alikiita Hadha Alhabibu, ya kwamba huyu ni kipenzi. Kitabu chake kile alikifanyia insafu na adala ya hali ya juu katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweleza mambo ambayo yako na alaq na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wanabiyu mundariju tahta hurumatillah, na huyu mtume katika zile hurumati zinazojulikana zilizojengewa heshima na Mungu ndani ya ulimwengu huu, na mtume yumo katika hizo zilizopangiliwa katika hurumatillah. Lakini watu kwa sababu ya fitna na uadui dhidi ya mtume, anakataa ya kwamba mtu atakayesema kama mtume ni hurumatillah kupitia aya hiyo hayuko tayari, na hili analikataa kwa malengo. Usizani ana akili, analikataa kwa malengo, kwa sababu anajua akikubali kama mtume ni hurumatillah atakuwa amekubali taadhima ya maulid. Sasa bora kukataa tu kama mtume si katika hurumatillah iliyokusudiwa katika aya hiyo. Mtu anakataa kimalengo. Lakini kwa nini unaificha haki na unaitambua kama ni haki? Yaani mtu unaificha haki na unaitambua kama ni haki. Hurumati llah ni kila chochote kilichojengewa heshima na Mungu katika ardhi hii. Mtume kajengewa heshima mpaka imefikia hata sala yako haina thamani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala Muislamu unayoisali ukiwa na adabu ndogo, ukosefu wa adabu ndogo kwa Mtume, sala yako, hija yako, saumu yako, ibada zako unazozijua zote ni batila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Mwenyezi Mungu katika Suratul Hujurat aya yake ya pili ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. A'malukum, matendo yenu. Ma hiya al-a'mal, ni matendo gani hii? Sio sala, sio saumu, sio zaka.
Kwa sababu ya nini? Ya rafu sauti inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kuinua tu sauti mbele ya Mtume, sala yako haina thamani. Sala unaisali kwa ajili ya Mungu haina thamani mbele ya Mungu. Kuinua sauti tu mbele ya Mtume, yaani unaweza kwenda umekaa tu kwa Mtume, Mtume amekaa hapo, amesimama hapo, e bana Mtume unasemaje? Zile habari tuzifanyaje? Hii kauli tu kuisema mbele ya Mtume, matendo yako yako hatarini, ibada zako ziko hatarini. Huyu ni hurumatillah, huyu ni hurumatillah. Ni haramu mtu kumfanyia nini? Maasia. Kuna sehemu tatu Mungu amejenga heshima, asithubutu mtu wa aina yoyote kuleta utani na mzaha katika sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya Allah, sehemu ya pili ni kitabullah al-Quran, sehemu ya tatu ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba, nadhani kama sikusahau, anasema Mwenyezi Mungu, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hivi kwa Mwenyezi Mungu na kwa aya zake hii Qur'ani, kitabu chake hichi, na kwa mtume wake ndo mlikuwa mnafanyia mzaha, mnafanyia mzaha. Mungu anawakusudia wale wanaofanya mzaha kwa mtume. Siku moja nilikuwa niko Dar es Salaam, tuko tunazungumzia tu masala mbalimbali ya kuhusu Maulid. Anafikia mtu anasema ya kwamba mnakaa usiku mzima, mnakaa usiku mzima mko mnamsifu mtume, mmekosa kazi ya kufanya. Yaani anaona kama kitendo cha sisi kukaa kwa kukumbushana historia ya mtume na kuonesha heshima kwa huyu mtume, manake tunafanya kitu cha upuuzi kwa mtume, tunafanya kitu cha upuuzi kwa mtume. Na hawa wote ambao wanaosema kwani mtume yeye ni hurumati, la si mtu tu wa kawaida kama watu wengine wa kawaida. Maneno kama haya ya istihzai yanakupa ukafiri bila kujijua, unapata ukafiri kabisa. Huyo ni Mungu. Kuntum tastahziun, ndo mlikuwa mnafanyia mzaha. Istihzai ni kufanya maskhara, kufanya mzaha. Mungu anasema la ta'tadhiru, mtu asiji siku ya Kiyama akasema Mwenyezi Mungu nilikuwa natania tu. La ta'tadhiru, hakuna mwenye atapewa udhuru siku ya Kiyama ya kusema eti nilikuwa natania tu Mungu, wala sikuwa nimekusudia mimi, nilikuwa tunatania tu kama kusema kawaida. Mungu anasema sikubali, sikubali taadhuri ya sampuli hiyo. Kad kafartum ba'da imanikum, mmekwisha kuwa makafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Istihzai birasulillahi kufrun, mtu kufanya utani na mtume ni ukafiri. Kufanya utani na mtume, utani na Mungu, utani na Qur'ani, utani na mtume, huo ni ukafiri. Sasa watu ambao hawako makini na sala hili, kama mtu huitaki maulidi, wewe iache maulidi, sema tu mimi siitaki maulidi basi, lakini usitaki kutoa maneno ya kebehi zidi ya nini? Zidi ya maulidi, utaupata ukafiri bila kujijua. Na ndio maana Mungu katika alipozungumzia masala ya kubatilika matendo ya waja alisema wa antum la tash'urun, la tash'urun, bimaana mtajihisi kama mna matendo tu mazuri, mmeshagamaliza, mko sawa, kumbe tayari hamna kitendo hata hichi kimoja mnachokitenda katika ardhi ya Mungu, lakini mwe mnajiona mko sawa, kumbe hakuna chochote mlichoandikisha katika daftari zenu. Siku ya Kiyama mtajikuta ni matupu, hakuna kitu cha aina yoyote. Watu wasifanye, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, watu wasifanye istihzai kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maulidi imebeba nguzo mbili kuu, zikipatikana hizo nguzo basi maulidi imetimia. Almaulidu mukawwanu biruknaini raisiyaini, kuna nguzo mbili ambazo zinabeba maulidi. Ruknul awwal dhikru shamailihi, Wa ruknu thani as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Nguzo mbili hizi ndo zinabeba maulid, kueleza historia yake katika kikao cha aina yote. Watu tu mkakusanyika mkaleta historia ya mtume, hiyo inaitwa ni maulid. Wassalatu alaihi, na papatikane kumsalia mtume katika kikao hicho, hiyo inaitwa ni nini? Ni maulid. Atajwe mtume na asaliwe mtume, hiyo ni maulid. Mnaonaje Waislamu tungekusanyika hapa tukaanza kueleza habari za kilio, au tukaanza kueleza habari za mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha tukaanza kueleza habari za kuhusu masala ya zaka, ya nini, ya vilio, sijui ya ndoa, itakuwa ni maulidi hiyo? Sio maulidi. Ili ikamilike maulid ni kumdadavua mtume, kumweleza mtume, kutoa sera zake, historia yake. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ya nini? Ya kuthibitisha kikao cha maulidi. Alafu linalofuata sasa la pili, hawezi akatajwa mtume sehemu ila lazima asaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni nguzo mbili zinalazimiana, hizi ndo zinabeba nini? Kikao cha maulidi. Ama vingine vinavyosalia vinaitwa almustahabbat, ni vitu vyenye kupendeza tu ambavyo ni vitu vya kisunna tunavipatia thawabu ndanimo. Qira'atul Qur'an liistiftahi almajlis mustahabbatun, kisomo kile cha Qur'ani kile ambacho tulianza nacho hapa, mtu akasoma Qur'ani katika kikao hichi ni jambo lenye kupendeza na mtu analipatia nini? Thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma ijtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitaballah. Qira'atul Qur'ani fil majlis sunna, kuweza kuisoma Qur'ani katika kikao ni sunna, na ndio maana tunasema ni mustahabbat. Kuna swala la itaamu taam, kuwalishiza watu chakula ni mustahabbatul maulid, ni mambo yenye kupendeza katika maulid, lakini haina maana kama hatukusoma Qur'ani kwenye kikao hichi itakuwa haikusihi maulid, au hatukuandaa chakula cha kuwakirimu Waislamu katika maulid itakuwa haikusihi maulid. Maulid inakuwa imesihi. Hizi ni takrimat ambazo zinaongezea katika ziadati za khairia katika kikao kama hichi, kama jinsi Mtume alivyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake. Sasa sisi ni wageni, tumetoka Burundi, wengine wametoka Goma, wengine wametoka wapi, tumekuja katika ardhi hii. Wenyeji wetu ni nyinyi, mkatae kutupa hata maji ya kunywa na chakula, turudi na njaa, na hali ya kuwa nyinyi ndio wenyeji wetu. Ndio Uislamu unasema hivyo. Eti maulidi kwa sababu ni chakula kimeandaliwa kwa wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mpate hofu. Unaona kuna watu wanasema ya kwamba ubaya wa maulidi ni kile chakula kile, kwa hiyo tusiandae chakula, wageni waje wakose hata kukirimiwa chakula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hoja gani hizi? Mpaka wengine wanasema eti ahlul maulidi humul akaluna minan nas, eti watu wa maulidi ni walafi, wapenda kula sana katika watu. Maanake katika Waislamu sisi watu wa maulidi ni waroho, ni walaji sana, tunapenda sana kula sisi. Hivi jameni, Baraka kuna wali mzuri wa biriani uliotengenezwa vizuri, labda kushinda hata unaopatikana Goma, unaopatikana Uvira, unaopatikana Burundi. Mpaka sisi tuache miji yetu tuje kufata biriani ya Baraka? Hili linaingia akilini kwenu Waislamu? Hivi nikipiga hesabu ya pesa ambazo nimetumia mimi mwenyewe kutoka Burundi, pesa ambazo nililipa pale mpakani, ile nini mambo ya corona yale, Na nauli mpaka ya kunifikisha hapa. Hizo pesa hazina uwezo wa kutengeneza wali ninaoutaka kwa nyama ninayoitaka, na nikabaki zangu Burundi nikala wali huo nimetulia, mpaka nije kufata wali wa nani wa Baraka. Kwa kweli watu wanakosa hoja za msingi za kuzungumzia, wanataka tu kuweza kulichafua jambo hili bila kuwa na dalili za kimsingi. Mtu mmoja Bujumbura ameulizwa swali, ni shekhe, nini hukumu ya chakula kinachoandaliwa kwenye maulidi? Akasema chakula kinachoandaliwa katika maulidi inaingia katika ile aya Mwenyezi Mungu, wama uhilla lighairi llah. Maana yake ni kusema wali wa kwenye maulidi ni sawasawa na nyama ya nguruwe. Anasema kwa kauli hii hii, wali au mnyama anayechinjwa kwenye maulidi, ile nyama ile ni sawasawa na nyama ya nguruwe, mtu kuila. Jameni, kwa kweli huu ni musiba uliokuwa mkubwa. Hata kama unakichukia kitu, yaani unakichukia kitu mpaka kwenye daraja hiyo, mpaka unafikia chakula kinachoandaliwa watu wa kheri wamekaa hapa wanasikiliza maneno ya kheri ya Mwenyezi Mungu, chakula watakacholetewa ni sawasawa na kula nyama ya nguruwe. Subhanallah, haya ni matatizo na uadui ambao umekwisha zagaa kiasi kwamba hakuna atakayefaulu kwa maneno ya ujanja ujanja kama haya. Huwezi ukafaulu kwa maneno ya Uislamu. Ni Uislamu.